Ambao wameupata na pengine labda lile bao ambalo lilifungwa dakika za mwanzoni kabisa, takriban dakika ya 5, bao la tuta, pengine labda lingewatoa kimasomaso wana Young Africans.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufika hatua hii ambayo kwamba hatujatarajia, wana Yanga wengi hatujatarajia kwamba sisi tutacheza fainali. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, ukizungumzia dakika 90 za leo zilikuwa vizuri sana. Kikubwa ni kwamba kwenye kutumia nafasi tu ambacho kitu ambacho tumefeli, lakini yote kwa yote US Amja wamepambana kujaribu kutuzuia sisi tusipate goli la pili ili wao waibuke kidedea, lakini kikosi kimecheza vizuri. Umeona, hatuna, mimi kwa upande wangu mimi kikosi cha Yanga sina cha kuidai kwa sababu ni kitu ambacho kwamba sijatarajia. Yaani sijatarajia kwamba mimi kwa macho yangu kabisa kwamba naiona Yanga inacheza fainali. Tumeona hapa kuna wazee wengi sana wana miaka 80, 70 hawajawahi kuona timu yao ikiwa inacheza fainali. Kwa hiyo mimi kijana ambaye nina miaka 25, 26 nimeshuhudia timu yangu ya Yanga inacheza fainali, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu kuna watu naona kabisa wanazeeka na timu zao, wanazurura mtaani mpaka leo hiyo hawajulikani wanashiriki kombe gani, yani hawana chochote, hawajacheza fainali yoyote, labda tu fainali ile funika kombe mwanalamu apite. Kwa hiyo Yanga sina cha kuwadai mpaka sasa hivi.
Tuzungumzie performance ambayo ameionyesha Djigui Diarra pamoja na Ibrahim Bacca leo hii. Unaizungumziaje baada ya Diarra kufuta mkwaju wa penalty, lakini bahati haikuwa kwa upande wao?
Kazi ya golikipa siku zote hata unapokuwa mazoezini ni kwamba mpira usikupite. Kwa hiyo amecheza kadri ya uwezo wake, amefanya vile kuonyesha kwamba yeye ni golikipa, kwa sababu kitendo cha kudaka penati, kuzuia mikwaju kibao ambayo imepigwa golini kwetu ni uwezo binafsi. Umeona, ndio maana nasema kwamba sina cha kuidai, sina cha kukidai kikosi changu. Diarra amepambana, Shabani Juma amepambana, Maela amepambana kadri ya uwezo wake, Aziz amepambana kadri ya uwezo wake. Kwa hiyo kwa ushindi tumebikwa na ushindi wa goli moja, lakini aggregate inambeba US Amja kwamba yeye ni bingwa. Kwa hiyo Diarra amepambana kwa nafasi yake kusema ukweli. Sina cha kumdai.
Wakati mechi ikiwa inaendelea, mashabiki wengi walionekana kumlaumu refari. Je, matokeo ambayo yamepatikana leo refari amechangia?
Hapana, refari hajachangia hata kidogo, kwa sababu ukisema kwamba amechangia, ukisizani kama kuna tukio, kuna labda nafasi kubwa ambayo tulikuwa tumeipata Yanga alafu refari akaikataa. Sijaiona hiyo nafasi. Kwa hiyo refari alikuwa sawa sana, amejaribu kucheza vile, amejaribu kuchezesha vile sheria 17 kwa uwezo wake yeye na anavyoelewa. Sidhani kama alikuwa labda ameibeba labda US Amja au ameibeba Yanga, hapana. Kama angekuwa na lengo la kuibeba US Amja hata ile penalty angeikataa, lakini refari amechezesha kadri ya uwezo wake na amechezesha kwenye sheria zote 17 ambazo zipo kwenye FIFA.
Wana Young Africans wanadai ya kwamba pengine ilipofika dakika 85 ni kama mwamuzi hakuwatendea haki, kwa sababu mpira ulisimama takriban dakika 5 nzima kwa ajili ya moshi uliokuwa ukipita uwanjani. Pengine nalo hii, pengine nazo zile dakika 5 refari alifanya kazi ya kuizima tu.
Hamna, ni kwamba ukiangalia moshi uliobuka uwanjani sidhani kama umefika dakika 3 au 4. Umeona, ndio maana tunarudi pale pale tu kwamba yani bahati, sijui tuseme bahati, sijui tusitumie kauli gani, japo kwamba kwenye mpira wanasemaga hamna bahati ya hivyo, lakini refari ziliongezwa dakika 6. Ushaona? Kwa hiyo kwenye dakika 6 ukiangalia dakika ambazo kweli Waarabu ndo wana tabia ya kulala, lakini kwa dakika ambazo wamelala sidhani kama zimefika dakika 4 au 5, hazijafika hizo. Ndio maana narudi pale pale kwamba US Amja wamedominate mechi. Umeona kweli tulikuwa tunaongoza, tulikuwa tunatafuta goli moja tu. Umeona? Ndio maana tunarudi pale pale kwamba uwanja wa unyumbani natakiwa tuutumie vizuri sana. Sina baya na Yanga. Yanga sina cha kuwadai, sijawahi kuwaza kwamba nitakuja kuvaa medali, kwa sababu hizi medali mimi nitakuja kuzivaa. Nitamwomba Jesus Ducapel Moloko akishuka pale airport, hata akishuka saa 8 za usiku mimi nitakuwepo nionje kuvaa hii medali, kwa sababu hakuna shabiki wa Yanga ambaye amewahi kuvaa hizi medali. Sisi ndio tutakuwa mara ya kwanza leo kuvaa, kama ni wataingia kesho au kesho kutwa ndio tutakuwa sisi wa kwanza, na hakuna shabiki mwingine labda wadunduka, labda wa Mtibwa wala wa IF wala wa Namungo ambaye amewahi kuvaa hizi medali. Kwa hiyo sisi mashabiki wa Yanga na kikosi kizima cha Yanga tutaenjoy kuvaa medali za kafu. Yeah.
Ali, mmepoteza kombe leo, mna fainali nyingine kule Tanga mbele ya Azam, mna nini cha kumwambia?
Ni kombe ambalo kwamba tayari mpaka sasa hivi tuna 50 kwa 50 na Azam kwamba wao wanalihitaji na sisi pia tunalihitaji. Umeona? Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa hivi ni dakika 90 tu ambazo tutaenda kuzipiga kule Nangwanda, kule Nangwanda sijaona kwa Prince Dube kule Tanga, Mkwakwani Tanga. Kwa hiyo Azam nao wamejipanga kuhakikisha kwamba kombe wanalihitaji, na sisi pia tumejiandaa vizuri sana kwamba tunarudi pale kwa motisha yote ya fainali ya shirikisho. Moto tawaka, yani moto tawaka sana, kwa sababu hili kombe kuna watu ambao tayari wameshalishindwa. Kwa hiyo sisi lazima tuonyeshe ubabe wetu, lazima tuonyeshe ukomavu wetu, lazima tuonyeshe quality ya wachezaji wetu kwamba hili kombe tunalihitaji. Azam wamejiandaa sawa kuwa mshindi wa pili, sisi tumejiandaa kuchukua kombe. Tulikuwa tunatarajia kwamba tuchukue kombe ya shirikisho, kombe la ligi kuu na kombe la Azam Federation, ila la shirikisho tayari lishatuponyoka. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaenda Tanga tarehe 12, tukitengeneza nafasi nzuri, tukizitumia kombe litakuja Jangwani.
Ahadi ilikuwa ni wana Young Africans na uongozi wao kutengeneza triple, nikiwa namaanisha ligi kuu, kombe la shirikisho na la Azam Sports Federation. Vipi msimu huu imeshindikana, msimu ujao kipi haswa kifanyike benchi la ufundi liweze kuhakikisha mambo yanakaa stable na mambo yanakaa sawa, kuhakikisha triple wanabakia nayo na wanaichukua? Pengine ikawa ni lile tarajio ambalo mlikuwa mnatarajia watu wengi sana, kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Kwenye kuboresha timu yetu, technical bench nadhani linaelewa madhaifu na ubora wa timu yetu. Kwa hiyo nahisi kwamba kupitia uongozi wa Engineer Hersi, rais wetu kijana ambaye anapenda maendeleo, anapenda mafanikio ya klabu, anapenda mafanikio ya mpira wetu wa Tanzania, na unajua kabisa kwamba anajua madhaifu yetu na ubora wetu, nini afanye, nini akiongeze kwenye kikosi chetu kuhakikisha kwamba msimu ujao tunapata kikombe chochote cha kafu. Kwa hiyo kwenye swala la kusajili, nani atoke, nani aingie, mimi hii kitu naiachia technical bench na naimwachia na Nabi mwenyewe kwa sababu anaelewa mapungufu ya timu. Kwa hiyo kwenye hiyo kitu sitaki kuingilia sana. Najua msimu ujao utakuwa Yanga ni moto wa kuotea mbali, kama tunavyosema sisi Yanga on fire, moto wa kuotea mbali. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kombe lote msimu ujao tutalipigania na tutahakikisha kabisa tunalifumbata, tunaliweka kwa pani.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans baada ya kupoteza mchezo wa leo, unawaambia nini hasa?
Mashabiki wa Yanga tusikate tamaa, tusivunjike moyo kwa sababu timu yetu bado tuna timu bora, tuna timu ambayo kwamba ina experience kwamba ya kupambana kwenye haya mashindano, tuna timu ambayo bora ambayo haijawahi kutokea Tanzania hii, na tuna timu ambayo kwamba inaweza kuweka rekodi yoyote Afrika hii. Umeona?